Kitu yani na kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu we?
Wakati We ni wangu.
Akiwa na sasa akiwa na nyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku.
Hauamini.
Kuna video ambayo imemwonyesha Wema Sepetu akitoa maneno mazito sana mpaka kupelekea baadhi ya mashabiki kumwambia kwamba tunafahamu kweli umepata mtoto baada ya kulia kwa muda mrefu, lakini punguza ukali wa maneno. Wema ametoa maneno fulani ambayo baadhi ya watu wanaona kama ni makali sana, baada ya kudai kwamba kina mama ambao wamekuwa wakivimba pua wanapokuwa wajawazito wengi wao huwa hawadekezwi na wenza wao. Lakini pia anasema unakuta eti mtu mjamzito anakula udongo, yani unakulaje udongo ukiwa mjamzito? Anasema yani unakuta eti mtu ni mjamzito anaenda kukaa chooni ananusa harufu ya choo, alafu unakuta mtu mjamzito anakuwa mchafu nini.
Kitu yani na kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu we?
Wakati We ni wangu.
Akiwa na sasa akiwa na nyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja kupa.
Hauamini. Lakini imewezekana.
Mashallah.
Yani lakini ndio imetokea. Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu na yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi.
Ni Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda zenu.
Asante.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni basi.
Mwacheni jamani.
Niacheni. Hilo ndo neno langu moja.
Mwacheni. Tumechoka.
Niacheni, nimechoka.
Tumechoka. Haya amani maziwa yapatikane.
Maziwa yapatikane. Ndio maana mimi naambia kila saa wasinisichesi nikakosa maziwa ya mwanangu.
Sasa.
Wasinisichesi nikakosa maziwa ya nani, ya mwanangu. Sasa hivi mimi nanyonyesha, shakuwa mama, washasema sana, lakini
Raha ya mama maziwa.
kitu kizito tu nimepiga.
Na
Ametoka juzi kwenye uzazi.
Huyu hapa.
Oh, mashallah.
Huwezi kuamini kwamba katoka kwenye uzazi.
sogea.
Haya sijui kwani wao wanakuwa wanazaa, wanakuwa wako
Sogea huku, sogea huku mwanangu. Eh?
Wako.
No.
Wanatanuka pua.
Mfano mzuri huyu hapa.
Wanatanuka pua.
Mtoto wangu na Baby Oli wiki 3 tu tumepishana.
Wamepishana. Oh, wamepishana kumbe.
Sasa wakwake, sasa mme
Lakini tuko smart.
Sasa sijui wanaendekeza uchafu nao
wangu ana sasa hivi kesho na wiki ya pili,
Yaani
wao.
Hawaogi.
Kesho anafikisha wiki ya pili.
hawaogi kumbe.
Hawaogi.
Alafu pua zinatanuka.
Hawaoni. Hebu angalia, pua wanakula udongo.
Sasa mtu una mimba unakula udongo, wewe kuona.
Pua ushai kuona. Lazima pua itatanuka.
Una mimba unaenda kukaa kwenye sehemu ya choo unataka kusikia harufu chafu, ushai kuona
Lazima mashavu yawe makubwa.
pua lazima itanuke.
Alafu pia ama hii ili usipate stress, usitanuke pua, unatakiwa uwe na mwenza ambaye anakujali muda wote.
Sasa mimi nilikuwa nacheka masaa yote, kwani hawaoni vile vituko nilivyokuwa nafanyia?
Walikuwa waone.
Alafu mziki kila wakati utafikiri leo ni leo.
Yaani masaa yote mimi niko hapa. Pweza kama pweza.
Mama.
Leo ni leo.
Wacha we.
Tutauona mpambano.
Bana.
Kweli si uongo.
Bwana, lakini jamani, hii box sio ndogo, imeshiba humu ndani.
Nimeshiba.
Tuna nikisema songoro,
Mashallah.
Songoro ndio hiyo hapo.
watu wengi songoro wanamjua.
Songoro ndo hii.
Mashallah.
Umeona songoro?
Sasa mama yule nini ile mchemsho naomba ufanyie.
Tulia, tulia, mijipo
Umeona songoro?
Au utajua mwenyewe utafanya.
kwa ajili yako mwanangu.
Mume anaye anatamba naye.
Na kuachia. Na kuachia.
Umeona vitu hivi? Huyu ndo songoro. Oh, pweza yenyewe mmoja, acheni maneno. Sio mmoja. Mwingine huyu huko. Watu wana maneno unajua?
Watesi hawakawi.
Watajijua hayo yao.
Kakaangu, watesi hawakawi. Hawakawi, bora tujihami mapema maana vitu ambavyo tunavihisi ndo hivyo hivyo wanakuja kuvifanya.
Sasa mimi nakwambia jambo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
So nasema sijui miaka miwili ili ndo pate mtoto mwingine. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mwakani mtoto.
Mwakani. Hii hapa ya kwa ajili yake, ampe mtoto maziwa, hii ampe baba yake.
Baba taifa.
Mengi.
Yaani wanaelewa.
Kwenye di mbili mnanielewa.
Mnaelewa? Nadhani mnaelewa, mshajua.
Sasa hapa wanahitaji D3 sio D2.
Zaidi ya hizi nourishment zote.
Na Mungu atampa. Na Tilipui anampa mapacha. Anampa mapacha.
Inshallah. Inshallah.
Hebu niambie, tukiamua kulala hapa tunalala. Tukiamua kulala sebleni.
Hatugombwi.
Hebu njoo uchungulie.
Oh. Bwana, jamani tunaingizwa.
Bwana unaingizwa.
Tunaingizwa ndani.
Naingizwa ndani. Sawa sawa.
Ndani jamani. Sikilizeni.
Ndani panaridhisha.
Sikilizeni, kusema kweli mtu bwana ukweli wake mwambieni jamani, mama ametisha.
Sasa hivi niko na
Mzazi una slay.
Mzazi na slay kama kawaida, alafu waende wakaseme tena kwamba sijabeba nyie.
Nyumba bwana inaendana na furaha na amani ya nyumba.
Kabisa. Sasa unahitaji kudekezwa, watu wa kupempe.
Kumbe ulikuwa unadekezwa wewe.
Watu sana.
Usiniambie mambo ya kudekezwa ndio mambo yako hayo.
Sana vibaya. Ndivyo. Ndio mtafute na nyie wa kuade. Bado unaniuma kidogo, kwa hiyo bado nakandwa maji. Mama bado ananikanda maji. Ananikanda maji ya moto. So yeah.
Kwa hiyo like I'm doing good, ila tu si nasikia pale ukipata nyingine kama unaenda kuchana unachana pale pale, jamani, sitafariki mimi. Chibaba yuko nyumbani, Baba Oli, Daddy Oli yuko nyumbani, anakuja baadaye kumwona mwanaye, anasubiria foleni ipungue. He has to come almost every day kuja kumwona mtoto. Sasa jamani, Baba Oli anakujaje hapa jamani? Chibaba yuko wapi? Whozu yuko wapi? Whozu yuko wapi? Mnaniuliza hayo maswali ya Whozu. Hasa anakujaje hapa? Atakuwaje yupo hapa masaa yote? Anakuja. Thank you for the hat. Anakuja, ananiona, anamuona mwanae,
Baada ya watu kutazama video hizo, muonekano wa Wema ni kama umewashangaza watu wengi sana, kuona Wema ni kama amebadilika fulani hivi. Wengine wanadai ni kama anajichubua, lakini wengine wanajiuliza imekuwaje, ni uzazi ndo umemzeesha au ni kitu gani? Kuna baadhi ya komenti watu waliweza kutiririsha pale katika video ambazo zilikuwa zikitrend. Kuna mmoja alimwambia kwa Wema kazeeka zaidi ya mama yake mzazi. Mwingine akasema au ni simu yangu mbovu, mbona kama simuoni vizuri. Kuna mwingine alisema kwamba mbona Wema anatisha. Kuna mwingine alikomenti akaandika kwamba huyu ni Wema au bibi yake Wema, na mwingine akaandika kwamba kamezeeka au sababu natumia Android. Anajiuliza ni simu yake Android ndio inamfanya anamuona vile au ni nini? Kuna mwingine alikomenti akasema huyu dada awe analala ataumwa mgongo mpaka achanganyikiwe. Unafahamu kwamba mtu anapojifungua anatakiwa kupumzika, haswa kwa Wema ambaye amejifungua kwa operation anatakiwa kupata muda mwingi sana wa kupumzika. Kwa hiyo watu wanapomuona mtandaoni anakaa anajibujibu, wanasema ataumwa mgongo sana, inabidi apate muda wa kupumzika. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment.
Kitu yani nakuwa kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu we?
Wakati Wewe ni wangu.
Sasa akiwa ananyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja kupa.
Hauamini. Lakini imewezekana.
Mashallah.
Yani lakini ndio imetokea. Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu na, yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi.
Ni Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda zenu.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni basi.
Mwacheni jamani.
Niacheni. Hilo ndo neno langu moja.
Mwacheni. Tumechoka.
Niacheni, nimechoka.
Tumechoka. Haya amani maziwa yapatikane.
Maziwa yapatikane. Ndio maana mimi naambia kila saa wasinisichesi nikakosa maziwa ya mwanangu. Wasinisichesi nikakosa maziwa ya nani ya mwanangu. Sasa hivi mimi nanyonyesha, shakuwa mama, washasema sana lakini
Raha ya mama maziwa.
kitu kizito tu nimepiga.
Ametoka juzi kwenye uzazi.
Huyu hapa.
Oh, mashallah.
Huwezi kuamini kwamba katoka kwenye uzazi.
Sogea.
Haya sijui kwani wao wanakuwa wanazaa wanakuwa wako
Sogea huku, sogea huku mwanangu.
Wako. Mfano mzuri huyu hapa.
Wanatanuka pua.
Wanatanuka pua.
Mtoto wangu na Baby Oli wiki 3 tu tumepishana.
Wamepishana. Oh, wamepishana kumbe.